Shukrani sana kwa ambao unaendelea kuitazama Nyaku TV. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Hakika utakuwa na maswali mengi sana unajiuliza, leo niko na nani ndani ya studio? Niko na ni Full Boss Music. Naomba atajitambulisha yeye vyema kabisa kwa mtazamaji. Habari ya saizi brother?
Salama ndugu yangu.
Habari ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam hakuna shari wala hakuna kwiki wala chafya, mambo ni safi kabisa sawia.
Mtazamaji angependa kufahamu kwa kujitambulisha wewe mwenyewe.
Ya, kwa jina langu kamili naitwa Shabani Salum, lakini kwa jina la sanaa naitwa ankosheby AK Full Boss. Utakuwa hujakosea sana.
Niko na ankosheby Full Boss.
Yeah.
Nikianzia hapo, ili jina la ankosheby lilianzaje anzaje yani?
Yaani hilo jina la ankosheby watu tu walizoea kuniita mjomba mjomba, basi nikaona tu nijiite basi mjomba Shabani. Kwa hiyo nilichobadilisha ni Kiingereza kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza kwamba kujiita ankosheby badala ya mjomba Shabani.
Kwa hiyo una wajomba wengi sana wa kutosha.
Wengi sana, yani wa Tanzania nzima mjomba wao ni mmoja tu, ankosheby, hakuna mtu mwingine.
Hebu nirudi kwenye Full Boss.
Yeah, Full Boss.
Full Boss nenye ilikuwaje ukaitwa Full Boss?
Full Boss imetokana na, siwezi kusema mengi sana kuhusu, kutokana na moyo wangu wenyewe.
Okay.
Yaani sio mtu wa kukunja sana. Yaani mtu unakuwa ni mtu wa kusikiza shida za watu. Ninacho hata kama kidogo tutagawana kile kile. Kwa jamaa huyu Full Boss bwana. Yaani moyo wake yani ni Full Boss. Na Beka Bengali International IBB kutoka Mwanza ndo alinitungia hilo jina kuniita Full Boss. Kwa hiyo basi nikaambia nilitumie jina hilo.
E bana, Beka kutoka Mwanza, leo niko na Full Boss. Jina lako linaendelea kufanya kazi vyema na naweza nikasema linapaa sasa.
Ni kweli.
Kama nilivyokualika hapo awali, niko na ankosheby Full Boss. Tutazungumza mengi ikiwemo kile ambacho kimefanya mimi na ankosheby tukaendelea kuzungumza. Ankosheby, watu wengi wanakufahamu kama msanii, tena sio msanii, msanii mkubwa naweza nikasema hivyo, ambaye umeshafanya kazi na wakongwe.
Kweli kweli.
Kwa sababu tangu mimi nimeanza kukufuatilia katika mitandao yako ya kijamii, baadhi ya mambo ambayo unayafanya naweza nikasema ni makubwa, kwa sababu kuna watu kama kina Nasbi ambao umeshafanya nao kazi na wengine wengi kutoka Rwanda na sehemu zingine.
Wengi sana. Nashukuru sana. Yeah. Sasa. Ni kweli.
Usanii ulianza lini kama utakuwa unakumbuka vizuri?
Mimi swala zima la muziki nimeanza mwaka 1997.
Okay.
Kabla ya Diamond hajaanza.
Okay, 97. Ndio.
Tumepiga kazi, tumeanza, tumekuja tumepiga kazi na kina Banza Stone marehemu Banza Stone, Mungu amlaze mahali pema peponi, tumefanya naye kazi. Wakina Jua Kali nimepiga nao kazi.
Wa Kenya.
Ya Jua Kali wa Tanzania.
Okay.
Ambao alikuwa anafanyia nani bendi moja inaitwa TOT. Ya ipo Dar es Salaam.
Ulijuaje sasa kama wewe una kipaji cha kuimba? Kwa sababu hata ile kuna nyimbo moja hivi nilikuwa naisikiliza sikiliza ile ambayo kuna siku nilikuwa nasikiliza media, nikaa nasikia nipeleke nipeleke. Hicho kitoni hicho huwa kinanikosha sana. Yaani ulijuaje kwamba mimi ni msanii mpaka ukaamua kufanya kazi ya muziki?
Yaani nikiangalia katika uimbaji wa pande zote mbili, nyimbo za Injili hata na nyimbo za kawaida ambao ni Bongo Flava, walio wengi wanakuwa wametokea katika uimbaji tofauti, mfano waimba kwaya la kanisani kwao kule au la kuimba masuala ya madrasa. Kwa mimi ni zamani kwa mwana madrasa. Kalimu Kono Tabora, Usoke kule, yani nilikuwa mwalimu pale napiga wadufu nini, fundisha mambo ya kaswida. Kwa hiyo nilianzia kule. Kwa hiyo kile kipaji cha kuimba kwenye kaswida kajikuta nikaanza kutunga paka nyimbo za kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nikajigundua kwamba mimi naweza kufanya kitu kama sanaa na vile vile kuwasupport wasanii wengine.
Mimi naamini viko vitu vingi sana ambavyo umeweza kukutana navyo. Labda niseme kitu gani ambacho utakikumbuka. Unajua wengi tumezoea kukumbuka vitu ambavyo sio vizuri, eh? Mimi nataka uniambie kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka ikasema kwamba kuanzia leo mimi ni msanii. Yaani ni tukio gani ambalo unalikumbuka mpaka ukasema kweli na mimi ni lazima nifikie level hizi ambazo uko unataka mpaka leo hii kuwa hivi, kwa sababu kuna wengine wanatutazama hapo, vijana ambao ndo wanaanza kuimba wanataka wafike level zako.
Kwa kwamba mimi nakumbuka kwamba kitu kama sanaa imesababisha kukutana na watu wengi sana ambao sikutegemea endapo kama nisingekuwa naimba nisingekutana na watu kama hao. Na vile vile shangwe walionao nje ya nchi tofauti na ndani ya nchi. Kwa sababu nyimbo zangu mara nyingi unakuta kama ni zile ambazo ni kama vile yani utaendelea kutafuna tu afu ladha ishi. Umeona, ni nyimbo ambazo zipo toka kitambo na zitabaki kuwa kama kitambo. Na maana miondoko yangu unakuta ni ile miondoko ambayo inakamata toka zamani.
Tukio gani unalikumbuka kwenye mziki ambalo ulilifanya mpaka ukaji appreciate kwamba mimi ni Full Boss ankosheby?
Nakumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7, kuna show moja nilifanya Mbala pale Zambia. Kwa hiyo nilifurahi sana kwamba yani walinielewa sana ile nyimbo, afu niliimba hiyo nyimbo, nimechanganya lugha sana, nimeimba Kiwemba, nimechanganya na ina viewer ni vingi sana. Ukiingia mle kwenye YouTube ukiandika ankosheby, kuna nyimbo imeandikwa Mambo Mileka. Ile nyimbo ukiangalia utaona ina viewer vingi sana ambao watu washaangalia. Kwa hiyo ina maana ile nyimbo walipokea kwa sababu niliimba lugha ya kwao kule Kiwemba, nikachanganya Kifipa. Yeah. Kwa hiyo ina maana nilipata shangwe sana, nikajikuta mimi niko Zambia, niko Tanzania.
Bana, niko na full boss ankosheby. Leo tunaendelea kupiga story mbili tatu, lakini kubwa zaidi hapa leo kuna kitu kipya tumekuletea. ankosheby, kipi umetuletea leo kwa Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi?
Kitu kipya nilokuletea ni kitu ambacho niliangalia kwa muda mrefu sana. Ni kwamba mimi mwenyewe kilinigusa kwa muda mrefu, alafu vile vile nikaona ni Watanzania wengi sana kimewagusa na kinawatokea. Hiyo ngoma niloletea mpya ni ngoma ambayo inaitwa Mlikuwa Naye Mkamchezea.
Mlikuwa naye mkamchezea. Bana, kama na wewe ulikuwa naye alafu ukamchezea, sikiliza hapa leo ankosheby anafafanua. Idea ilitoka wapi ya mlikuwa naye mkamchezea?
Hiyo ni mpenzi wangu tu, yani nampenda sana, lakini kipindi ambacho alikuwa bado hayupo na mimi, yani mimi ndo nafukuza. Unajua sasa naanza kufukuzia ile narusha mawe na nini, basi watu walikuwa mara sijui kiruka njia yule, mara sijui nini, mara yani mambo kibao.
Unarusha mawe juu ya bati.
Ndio maana nimetaka muda wengine walimuita kiruka njia, wengine walimuita jamvi la wageni, mwingine akamuita sijui nini, yani maneno ya ajabu ajabu, umeona. Mimi nikaona sio tatizo, binadamu wote hatujakamilika, umeona eh? Kila mtu ana mapungufu yake, lakini kikubwa tu kwa sababu mwili hauna kioo, hatujui kila mtu anachokifanya. Mimi nikachukua mzigo fresh, kilo safi. Sasa nilivyoweka tayari zikaanza beef tena. Oh, sijui vipi ankosheby una mtoto wewe, sijui na nini, unampenda sana, sijui. Mimi nampenda sana. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali aliyokuwa nayo mimi ndio nilipenda hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mlikuwa naye mkamchezea, mliwaza nini? Leo kawasoti kuja kwangu ugomvi wa nini? Ya, kitu kama hicho.
Bana, hiyo nyimbo najua mtazamaji atakuwa na hamu sana ya kuweza kuipakua. Hebu tupe vionjo ambavyo vinapatikana katika hiyo nyimbo ya mlikuwa naye mkamchezea.
Hiyo nyimbo ya kwanza, hiyo nyimbo yenyewe kabla sijanani tumepiga ngoma hiyo, kuna wasanii ambao nimewashirikisha mle. Kuna Nasbi, ni mtu wangu wa karibu sana, kwa hiyo ndio maana mara nyingi ngoma zangu nyingi maujanja yeye.
Maujanja wanamuita. Okay.
Hana shida na mtu yule kijana. Kijana wa mtu yuko vizuri, hana tabu yoyote. Kwa hiyo nikamshirikisha yule, alafu na dogo moja anaitwa Speech Zedoni. Ile ngoma ikawa imesimama hivyo.
Kabla tujaenda kwenye kionjo, ngoma imepikwa na nani hiyo?
Nasbi pamoja rekodi.
Nasbi mwenyewe. Na yeye mwenyewe ndo ametupia mistari.
Mwenyewe ya piga vesi yake mle.
Bana, shout out sana kwako Nasbi. Najua wewe ni jembe. Leo niko na ankosheby.
Nitamleta hapa Nasbi naye aje atembelee, kwa kweli.
Naye atakuja.
Pazuri sana. Nyaku TV ni sehemu ambayo ya kujiachia, iko vizuri sana. Alafu ni kituo kikubwa sana Tanzania hii.
Okay, hebu tupe vionjo. Najua kuna mtazamaji anataka asikie hii mlikuwa naye mkamchezea.
Sawa.
Unajua wengi huwa ndo wako hivi.
Mlikuwa naye mkamchezea, mliwaza nini? Leo kawa soti mwanza kulalama, ugomvi wa nini? Mlikuwa naye mkamchezea, mliwaza nini? Leo kawa soti mwanza kulalama, ugomvi wa nini? Abila cheche amedo, sio mimi ni Mungu.
Bana, sio yeye ni Mungu. Hiyo ni nyimbo ambayo inaitwa Mlikuwa Naye Mkamchezea.
Mungu ndo wasanii. Mkamchezea. Yeah.
Shukrani sana kwa ambao unaendelea kututazama, shukrani sana kwa ambao unaendelea kuitazama Nyaku TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe unaendelea kupata vitu vizuri kama hivi. Moja kwa moja nirudi kwa ankosheby. Shukrani ziende kwa kina nani? Lakini kabla tujaenda kwenye shukrani, kwenye kumalizia, ningependa utoe shout out kwa kina nani kutokana na mzigo huu ambao umeudondosha, ambao umetoa support kubwa sana, ambao najua hawa watakuwa ni moja ya wawakilishi kati ya wale wengi mamilioni ya watu, sababu najua mtu wa watu bwana.
Kweli kwanza sijui nianzie wapi bwana.
Anzia hapa hapa.
Sijui nianzie chini, sijui nianzie juu. Bwana, kwanza nashukuru sana. Yaani big up kubwa sana zinakwenda kwa uongozi kwanza wa Nyaku TV. Kwa sababu mimi hata nikiwa Zambia, nikiwa Burundi, nikiwa wapi naangalia sana Nyaku TV, jinsi gani watu wanavyoikubali, saluti sana. Alafu kitu cha pili, Big up kubwa zinaenda kwa bosi wangu Full Boss Mataba.
Mataba tu.
Yeah, Mataba Tupa. Saluti sana mzazi kwa sababu ananilea mpaka sasa hivi leo nimefika Nyaku kwa ajili yake. Namshukuru sana Afande Mataba. Ya tatu vile vile napenda kumshukuru mke wangu kwa sababu bila yeye siwezi kusonga mbele. Ananipa support sana. Big up sana Marombwe. Nashukuru. Ora, yeah. Kwa hiyo la nne tena big up zangu zinaenda kwa wengi sasa nitawachanganya na Nasbi, Nas Business, big up sana, umeona. Ya Simba Mtoto, najua TBC ya pale fresh ananipa company sana mtu wangu ule. Alafu nikimwangalia mjomba wangu pale Ainea, ndio maana nakwambia na wajomba wengi wakina Ainea wote utasikia tu mjomba mjomba, wakina yeye uncle uncle, wakina Ainea wote nawapa big up sana, kina Nandi. Oh, mimi watu shikaji ni wengi, nikianza kuwataja itakuwa ngumu sana. Ya kina Omiji, Mama Miroso Faraja, oh, na Silver Smart. Big up, hao ndio kampani yangu na White Diamond, hao ndio watu naowadhamini. Kwa hiyo ni vijana ambao ndio wananiangalia kwa muda huu wananicheki. Wanajua kwamba bosi wao anafanya nini.
Bana, kama nilivyokualika hapo awali, wewe ambao unatazama Nyaku TV, niko na ankosheby Full Boss Music. Tumeweza kutambulisha hiyo ngoma ambayo inaitwa Mlikuwa Naye Mkamchezea.
Yeah.
Sasa kelele za nini tena? Bana, ankosheby, kwa kumalizia. Kwa kumalizia, wakitaka kukupata wanakupataje kama mtu anataka show, lakini pia kuna mambo mengine ya ziada, kuna manamba ya simu hapo kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza ambaye anakutazama?
Yeah. Yaani Uncle Shebi ni kama chumvi tu yani. Yeah. Yaani usipokula kwenye mboga basi kwenye mahindi ya Kariakoo pale au Manzese Tandale utakula tu. Kwa hiyo mimi namba zangu zimeenea mtandaoni.
Okay.
Yeah, ukinunua asali ya ankosheby unakuta namba za simu pale. Unaona, kwa hiyo hadi namba zangu zinapatikana. Ukiingia kwenye mtandao ndo unakuja kwenye YouTube pale ukiandika ankosheby. Unajua kuna wengi wanapenda kuandika ankosheby ya Kiingereza U, kwa hiyo unakuta vitu vingi wanavikosa.
Yeah.
Atapata tu ile video iliyotengenezwa na Nyaku TV ile umeniroga, basi ndio ataipata akiandika U. Lakini atakiwa andike ankosheby A ile, ankosheby ya Kiswahili. Ankosheby unakuta ngoma zinatiririka. WhatsApp nadhani namba ndo mtakutana nazo huko, lakini kikubwa sana ni Facebook. Ukiandika ankosheby vile vile utanipata, mengi tutabadilishana, lakini msikate mziki kwa kweli, msikate tamaa. Mziki ni safari ndefu sana, toka 97 mpaka leo. Vipi madogo wametoka, kina Diamond wametoka juzi tu, kina Belle 9. Sasa hata nikipiga simu hapo wako busy na siwezi kuwalaumu kwa sababu ndio hicho nilichokuwa nakitaka wao hivyo. Kwa hiyo siwezi kumbania mtu kutokana na jinsi alipofika, lakini mimi nimeanza kitambo. Yaani wanaosema ankosheby vipi kuanzia Morogoro, yani hizo record tunarekodi bure pale, hizo record Morogoro. Sawa bwana, tunarekodi bure pale, hizo record tunarekodi bure ile studio ya Arabu. Mimi pale tumemaliza ile studio imekuja kuuza ikawa chumvi ya dunia. Ikahamia kwenye pande wanakwao kana kwa wamechukua. Tukahamia Locatis kwa Tris pale. Natoa Vicensia ile nyimbo yangu ndio B9 anatoa ile nyimbo yake Sumu ya Penzi. Lakini ikawa imepasua, mimi nikawa bado kwa sababu ndio nilikuwa naondoka ni tofauti na kwenda na wakati kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo nilitoa kitambo kina Buteta hawa macho mekundu kama unafahamu.
Yeah.
Wote walikuwa kwenye wote walikuwa kwenye group langu hapo kipindi bado niko Morogoro sijamia Dar es Salaam.
Una macho Okay.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kututazama kupitia Nyaku TV. Usiache kusubscribe, lakini ankosheby pia anapatikana kwenye YouTube channel yake. Unachotakiwa kufanya pia, nenda andika ankosheby alafu subscribe pale kuweza kupata mambo mbalimbali kuhusiana na nyimbo mpya. Lakini pia huyu bana ni kijana ambaye anapambana na wewe kama unahitaji sasa kutolewa na ankosheby. Ankosheby naweza kusema amewatoa wengi, na leo hii sasa ameamua yeye mwenyewe moja kwa moja naye ashike usikano kidogo, awaoneshe barabara hao ambao wanakuja, si ndio eh?
Wasikate tamaa kwa sababu walioko mbele ni wengi sana na wote wamepitia mkono wangu.
Msikate tamaa. Yeah.
Kwa sasa hivi walioko nyuma na wenyewe watafika mbele tu, hamna tatizo.
Amen. Bana, mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, nilikuwa na ankosheby. Nikushukuru sana kwa kuweza kuitazama Nyaku TV. Hadi wakati mwingine niseme chao.
Mlikuwa naye mkamchezea, mliwaza nini? Leo kawasoti mwanza kulalama, ugomvi wa nini? Mlikuwa naye mkamchezea, mliwaza nini? Leo kawasoti mwanza kulalama, ugomvi wa nini?
Nikuite nani? Kwani kila jina kwako halina thamani. Nikuite hani ama nikuite dia, labda utanifikiria mimi. Niko nyumbani bado nakusubiria, sikia yo mabebe, badilisha yo mawazo, uje nyumbani uje unipe likizo, kwani maisha yangu bila wewe ni matatizo. Nahisi kudata pale unaponizingua, nazidi kumia pale unaponibania. Penzi ni kama ua, popote huchanua, hilo mpenzi unajua. Kama mizigo Kwako nishatua wendo wangu baby gari na kupenda mara mbili, kama vipi tukutane take gari.
Moyo umenibamba maliza, nami nakaza kamba kabisa. Kama ukikubali na posa, ndoa namaliza kabisa. Moyo umenibamba maliza, nami nakaza kamba kabisa. Kama ukikubali na posa, ndoa namaliza kabisa.
Pamoja Records.